Kuhusu lugha zinazotumika katika shughuli za siasa na hasa mikutano ya hadhara. Yakaja mawazo mengi. Kwa hiyo tunaomba kama ambavyo makanisani na misikitini makasisi, mapadri, mashehe, kuna mambo wanasisitiza kila siku, kila Ijumaa, kila Jumapili. Haya mambo matatu tuendelee hata hapa, mnaweza mkaendelea kuyaongea, kubadilishana mawazo, tukiwa na msisitizo wa kuhakikisha kwamba tunafuata sheria zilizopo katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunawashukuru na tunawaasa haya mambo pia yakajadiliwa na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyaongea ili yasiweze kutukwaza katika hali ambayo tulionayo ya amani na utulivu katika ushindani wa kisiasa uliopo kwa malengo ya kuleta na kudumisha na kuongeza maendeleo ya nchi yetu.
Hakuna chama ama mtu mwenye hati miliki ya nchi yetu, kwamba hii ni nchi yetu sote. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwa pamoja kuweza kuijenga nchi ambayo kila mmoja ataona haki zake zinalindwa. Wote tulifarijika na tulitoa maamuzi katika mkutano huo ulioongozwa ama ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa na Ofisi ya Msajili kwamba tuweze kuendelea na mchakato wa kupata katiba mpya, tuweze kuwa na utawala bora, tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi, vyombo vya dola vitende haki na vionekane vinatenda haki, tupambane na rushwa. Kwa hiyo mambo mazuri tuliyajadili, lakini baadaye imechukua muda kikosi kazi kilipoundwa kuweza kuyakamilisha haya.
Kwa maoni yangu mimi, ukiniuliza kwa vipimo mbalimbali, ukiacha kipindi fulani hivi cha nyuma, miaka michache iliyopita, mimi nadhani demokrasia imekuwa. Ukitizama kwa mfano kwenye vyombo vya uwakilishi, serikali za mitaa na bunge, idadi ya vyama vilivyowakilishwa bungeni na idadi ya wabunge waliotoka kwenye vyama vingine nje ya CCM imekuwa ikiongezeka na ikafika hata asilimia 40 ya wabunge. Na kama uchaguzi wetu ungeendelea hivyo hivyo 2020, mimi nadhani idadi ingeongezeka zaidi na huenda 25 ungeongezeka zaidi tena. Kwa hiyo ukiniuliza, nitasema ni kweli demokrasia imekuwa. Je, kuna mapungufu? Nakiri kwamba yapo mapungufu. Kila jambo jema lina mapungufu yake.
Jambo hili mimi rai yangu kwa wadau wote ni kwamba huu sio mkondo sahihi, ni mkondo ambao hautaipeleka nchi yetu kwa haraka kwenye mchakato wa kupata katiba mpya. Sasa mjadala wa kuimarisha demokrasia kwa sasa ungekuwa na unapaswa kuwa, kwa kuwa maoni yalishatolewa, mazungumzo yamekwisha fanyika, mawazo mbalimbali juu ya namna ya kuendeleza mchakato wa katiba yamekwisha tolewa. Sasa tungejadili kufikia mwafaka wa kitaifa tu, kwa sababu maoni yapo tayari, ili mkutano wa bunge wa mwezi Septemba kupelekwe bungeni muswada wa kuendeleza mchakato wa katiba ambao ndio utajibu matatizo ambayo yanafahamika tayari, yaani kwamba matatizo yetu ya kidemokrasia ni yapi, ni mambo ambayo yameshafanyika na tumeshafanya mjadala sana kuhusu haya. Sasa kama taifa tujielekeze kukubaliana kuharakisha kupeleka bungeni muswada wa kuendeleza na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya.